Makafara yao. Unamwombea mtu, unasikia ndani, huyu hatuachii biashara zake, huyu ni wa kwetu. Nani aliwapa? Tulipewa na mababu zake, tulipewa na wazazi wake. Waliwapa wapaje? Walitoa sadaka, walitoa sadaka ya mbuzi. Mbuzi mmoja tu anayetolewa kwenye familia anatosha kufunga mafanikio ya watu. Lakini jioni ya leo lazima kieleweke. Haleluya! Miungu inashikilia nafsi zetu kwa sadaka. Haina kitu kingine inachojidai nacho. Sadaka walizopewa, sadaka tulizotoa. Wengine ni sisi wenyewe tulienda kwa waganga. Mganga hakupi dawa bila sadaka. Leta sadaka. Wewe unatoa tu, unajua si nataka kufanikiwa, kumbe unajifunga, unaiacha nafsi yako kwenye malango ya mganga. Leo unakuja unasema nimeokoka. Kama hujashughulikia hili jambo hautafanikiwa, utazuiliwa tu kutoa sadaka. Kwa sababu gani? Wanachodai. Kwa nini upeleke sadaka kwa Mungu aliye hai wakati kuna waliotoa sadaka kwa miungu ya kwenu? Kwa hiyo ile nayo ina madai. Mtu mmoja tulikuwa tunaomba naye, ikatokea ikasema, tatizo huyu hatuna ugomvi naye, tunafunga biashara zake kwa sababu akipata fedha anapeleka kanisani. Sisi kwetu kila anayefanikiwa analeta kwenye makaburi yetu. Kwa nini anapeleka kanisani? Upinzani mkubwa wa sisi kutoa sadaka uko hapo. Tufungue Zaburi ya 106. Zaburi ya 106 mstari wa 19 na ule wa 20. Biblia inasema walifanya ndama huko Horebu, wakaisujudia sanamu ya kuyeyusha, wakaubadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani, wakamsahau Mungu Mwokozi wao aliyetenda makuu katika Misri. Walifanya ndama huko Horebu, wakasujudia sanamu ya kuyeyusha. Jamani, hizi sadaka zimetugharimu. Sadaka walizotoa, sadaka tulizotoa zimefunga mbaraka sio kawaida. Na kuna watu wanatoa sadaka ndiyo, lakini huoni matokeo. Kwa sababu gani? Upinzani mkubwa uko hapa. Tupungiane namna hii. Tunaambiwa wakaubadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani. Kisoma kitabu kile cha Kutoka mlango wa 32 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Fikiri hawa ni Waisraeli. Fikiri hata mimi na wewe. Hivi kama hawa wanaotuambia tutambike wangekuwa wanaingia tumboni, wakakaa na mtoto tumboni, wakamlea mtoto mpaka wakakua, walikuwa na haki ya kutudanganya. Lakini anayetutengeneza huko tumboni ni Mungu mwenyewe. Anayemlinda mtoto tumboni ni Mungu mwenyewe. Mtoto anazaliwa akiwa mzuri, ngoja akishatoka ndio wanaanza achinjiwe, afanyiwe na hiki. Kumbe lengo lao ni kuikamata nafsi ya yule mtoto, kuiuza kwa miungu yao. Sasa hawa wametolewa Misri kwa mkono wa Mungu mwenyewe. Wamefika mahali Musa ameenda kuzungumza na Mungu mlimani, wakasema, mkamwambia Haruni, Haruni, Musa amechelewa kurudi, hatujui yaliyompata, hebu tutengenezee ndama tutakayemwabudu, tumuite kwamba huyo ndiye Mungu aliyetutoa Misri. Wakaubadili utukufu wao kwa ng'ombe mla majani, wakabadili baraka zao kwa ng'ombe mla majani. Ngoja niongee na hao watanielewa.
Leteni ng'ombe, anachinjwa yule ng'ombe. Kwa hiyo mmebadili sifa njema, baraka, utukufu kwa ng'ombe mla majani. Wafalme wa Pili mlango wa 17 mstari wa 17. Biblia inasema wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Kwa hiyo Bwana akawaghadhabikia Israeli sana, akawahamisha mbali na uso wake, wala hapana aliyesalia ila kabila la Yuda peke yake. Tunapofanya haya mambo, kutoa sadaka kwa miungu, tunamkasirisha Mungu. Kwa hiyo badala ya Mungu kutuacha kwenye mema, tunatengwa na mema, kwa sababu chanzo cha baraka zote ni Mungu. Chanzo cha mafanikio yetu ni Mungu. Kwa hiyo tunapomkasirisha Mungu, Mungu anatuweka mbali na mbaraka. Kwa hiyo basi, shida na changamoto unayoipitia leo, chanzo sio mtu mwingine, chanzo ni pale ambapo familia ilikengeuka. Hapa tunaambiwa wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli. Toka kwenye familia wanaoenda kupiga ramli, wanaambiwa leta watoto, pitisha. Walivyokuwa wanawapitisha vile ni sadaka eti. Leo unaweza ukakuta familia hata kupata watoto ni shida. Umeolewa watoto upati, umeoa lakini watoto upati. Hata ukipata watoto ni kwa taabu, mpaka wakati mwingine uende tena kwa waganga wakuambia unataka mtoto, tunakupa huyu hapa. Kumbe kinachowapa huo uhalali ni zile sadaka zilizokwisha kutolewa za watoto. Yesu alijitoa sadaka mara moja ili kuzipatanisha nafsi zetu na Mungu aliye hai. Alijitoa mara moja tu, sadaka yenye nguvu, sadaka ya damu ya Yesu. Asikuambie mtu, hakuna mahali utaipeleka ikashindwa kufanya jambo. Hakuna mahali utaimimina damu ya Yesu halafu isikufanyie jambo jema. Lazima ifanye, kwa sababu sadaka ya damu ya Yesu ni ufunguo tosha. Hata kama wametufunga kuzimu, leo tunaimimina sadaka ya mwana kondoo ikatuondoe, iondoe baraka zetu huko, iondoe uchumi wetu, iondoe ndoa zetu, iondoe watoto wetu kwa damu ya Yesu. Wanaoandika andika hii mistari. Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili. Yohana wa kwanza mlango wa pili mstari wa pili na Yohana wa kwanza hiyo hiyo mlango wa 4 mstari wa 10. Mimi nataka tuanzie kitabu cha Hesabu. Mwambie jirani yako tunaelekea kuomba. Hesabu 31 mstari wa 50. Biblia inasema, nasi tumeleta matoleo ya Bwana aliyoyapata kila mtu, na vyombo vya dhahabu na mitali na tindi na pete za muhuri na vipini na vikuku, ili kuzifanya upatanisho nafsi zetu mbele ya Bwana. Tunamletea Mungu kile cha thamani ili yeye mwenyewe azipatanishe tena nafsi zetu mbele za Bwana. Amen. Kwa sababu alishaifanya hiyo kazi. Lakini kwa nini bado zimeshikiliwa mpaka leo? Ni dhambi zetu wenyewe. Kadiri unapofanya dhambi, unampa nafasi ya adui ya kukukamata, ya kushikilia nafsi yako. Wengine tulipoenda kwa waganga tukapewa dawa, tukafikiri tumetoka salama. Ile umeingia pale, nafsi yako imeshikwa pale. Sasa mimi sijui umeenda mara ngapi, hata kusikiliza neno huruhusiwi. Utatoka huko umeoga na maji ya baridi, ukifika hapa ni kupiga usingizi tu. Haleluya! Kwa hiyo usitoke hapa ukasema yule mama ameniombea, amenipatanisha na Mungu. No, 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 no. Anayetupatanisha wote ni Yesu.
Kupitia thamani ya kifo chake. Amen.